Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka 1 TV tarehe 14 za mwezi wa 8 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo wawapiga M23 Numbi, huku mapigano makali Kaniola. William Amuri Yakutumba atoa onyo nzito kwa wazalendo. Na kwa upande wa Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini, wazalendo wachukua maeneo ya Kazuba baada ya kuwakunguta magaidi wa M23. Uvira, Jenerali de Goma na FARDC nguvu moja. Kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo awatia nguvu FARDC, huku de Goma pia akitoa ahadi kubwa kwa wazalendo na wananchi wote wa DRC. Kinshasa, serikali yatoa magari zaidi kwa jeshi la FARDC ili kuendeleza doria na usalama zaidi. Olivier Gasita ateuliwa kamanda wa operesheni na ujasusi Deuxième Zone ya Defense, huku pia ripoti mpya ya Ebola yazidi kupanda kasi. Huku unasikiza matangazo haya ya Amka na Baraka 1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vilevile unasikiza matangazo haya kupitia redio Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata vile vile shiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Bila kupepesa macho, tuanze moja kwa moja na taarifa hii kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako kitongoji cha Numbi kinachopatikana ndani ya groupment ya Ziralo jimboni Kivu ya Kusini, hiyo tarehe 13 za mwezi wa 8 2026, kitongoji hicho kimeweza kuingia mikononi mwa waza waza, na ni baada ya mapigano makali dhidi ya magaidi wa M23 yaliyofanyika kwa siku nzima. Hali ya kiusalama katika hayo maeneo mpaka sasa hivi yanaendelea kuwa na utulivu licha ya baadhi ya raia kukimbia makazi yao kutokana na mapigano yaliyofanyika kuanzia hiyo tarehe 12 na kuja kumalizia tarehe 13 ambako tarafani Kalehe wazalendo walifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuchukua hayo maeneo. Ukiachana na maeneo ya Numbi, wazalendo pia wamechukua maeneo ya Lumbishi, maeneo ya Chambombo, ya maeneo ya Kiamate pamoja na Gasovo. Baada ya mapigano na kupoteza idadi ya watu, magaidi wa M23 kupitia msemaji wao Lawrence Kanyuka wanailaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuto kuheshimu makubaliano ya CCLF. Kwa upande wa Kivu ya Kusini, Jenerali William Amuri Yakutumba anaendelea kuhimiza kama wameweza kupata nafasi ya kuwepo katika vikosi vya serikali ya DRC kusaidiana nao ni kwa sababu rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndiye amependa iwe hivyo. Kwa maana hiyo, raia na wazalendo ambao wamejitolea kupigania taifa wanatakiwa kuungana na FARDC na sio kupingana na FARDC, na yote ambaye atakwenda tofauti na FARDC basi amepoteza malengo yake na hajui kwa nini yuko katika upande wa VDP wazalendo.
Coordonnateur wa VDP Wazalendo Sud Kivu. Tunapenda kusema kama kila kitu kinapaswa kuwa na ordre. Sisi mission yetu sisi wa VDP ni kuporter appui Ku FARDC. Ile ukiangalia kwenye banatuandikia mission zetu, hatuna mission yenye tunaweza fanya en dehors na FARDC. Donc tunapaswa kutumika mkono kwa mkono kadiri vile anasema pale. Na kama wewe unakuwa najipakua kusema mimi sijue FARDC, c'est-à-dire aujue mission yako, aujue mission yako. Chef de l'État njo alilégaliser VDP ifanye kazi mu nchi. Hatuko adui wa serikali, tuko watoto wa ile serikali, tunapaswa kufuata mipango ya ile serikali. Lakini leo mission yetu tuna dévier, tunaingia mu mambo ingine ya bure. Pour votre information, adui eko kubilima, adui iko na renforcer kubilima, lakini batu yetu ba mingi banabakia kupangapanga mabarrières huko. Huko batu ba moya beko hapa abaya juu abayafanya hata siku moja hatua ya kwenda kule. Muko batemwe batoto wa Makobola, tulikuwa hapa, mimi nilikuwa hapa, batu bote ba mingi balinikimbia hapa, nasema bongo hapa bote benye kufanya mabarrières hapa bote, mon colonel, bote balinikimbia hapa, nilibakia na watu wachache sana hapa pamoja na FARDC hapa. Makomanda ba mingi leo wanajitapatapa, tunakuwa makomanda hapa kuvimba vimba hapa, hakuna mtu atasema hapa. Nadhani Kashorokozi yako hapa, kama akuonekana hapa sijui, ndio tulikuwa naye hapa Kashorokozi, tulikuwa na Nzamu hapa ha? Na vingine babiana, lakini bengine pote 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 ba généraux pote hakuna mwenye alionekana hapo, bote walikimbilia Baraka, wengine waenda Tanzania, wengine waenda rudilia Maburundi kule, na bali sasa ndio wanakuwa kuvimba hapo kutia mabarrières. Sisi hatutaitika ile mpaka leo hivi abakufanya kazi hapa. Niyo nilifukuzwa hapa, naenda kusimamia hapa nani Munene, na nilisema hapa Munene kama njoo kifo nitakufia hapa, lakini tulitosha adui pale na tukamrudisha pamoja na FARDC. Alors bengine wote wanakuwa kujitapatapa hapa kujitapa hapa. Sisi hatutaki ile mablagues, sababu tunajitolea sisi, kama ni kufa tukufe, mais udongo wetu sinyang'anyiwe na adui. Utakuwa kuona mtu mwenye ajitolee, sio tuko hivi, niko nasema na mwe tuko kuvilima kule, ndio kwenye tuko Kalingi wapi, njo kule tulikuwa kule, na vita ilitoka kule sitashika badilika, na zani front zetu zote ziko kule yulu, na njo kwenye mimi niko natokea hivi, tuko na baita kwenda kule, bapende kwenda kule huku akuwa front huku huku ilisemekana kama front huku haiko, hakuna vita huku, watu yote bapande mu plateau, lakini batu hawapende kupanda mu plateau, banapenda kuserera humu tu mugini, kutesatesa population, kulomba franga mu population. Ile haitawezekana. Sisi hatutaitika ile. Tunaconsidérer batu ya kufanya vile ce sont des bandits, ba coupeurs de route, na ile ni infraction kubwa. Kama uko na mtoto yako mwenyewe iko mbazalendo, mwambie apande kuvilima, enda afanye kazi kuvilima, chakula yake iko kule, dawa zake ziko kule, vingine viko kule. Sele vile commandant région ajua anatoka kusema hapo. Alors tusikalie nani raya mubarabara hapa hapa, tulijitolea sisi, na kama wewe unashindwa sema sitafanya ile kazi, rudilia kazi zako za zamani za ulikuwa unatumika za kawaida. Kama ulikuwa wako pêcheur, fanya kazi yako ya pêche. Kama ulikuwa huko creuseur, rudia kule, uanze kucreuser vyako kule. Uko cultivateur, fanya ile kazi yako. Usikalie kudistraire watu hapa, sasa niko mzalendo, kumbe hauko mzalendo, uko bandit mwenyewe unajicamoufler mu bazalendo pour que ufanye ubandit yako hapa. Ila hatutakubali ile. Sababu na salir image ya bazalendo. Hivi leo Kinshasa kuna nipigia kila saa ya kutubonjo mkuu wa wazalendo kule. Kwa juu kuna nitete ile vitu. Voilà pourquoi baliniita de accompagner yeye mwa hii mission. Na niwaambie kwamba sisi hatuko pour ile kitu yenye iko napita hapa ya kutesa population civile. Sinon tunafanya campagne ya M23 contre le régime ya nani ya Tshisekedi. Na hatutaitika mtu atafanya campagne ya mubaya contre le régime. Hatutaitika ile. Utafungwa, utapata sote Kalemie, sote Ndolo, sote Angenga, utaenda. Kwa hiyo wandugu, tuambie watu vraiment, rais iko pale kwa ajili ya kutumika na FARDC pamoja na wazalendo wenye wanaporter soutien kwa FARDC pour que tufukuze adui tumrudishe kwenye alitoka. Bunduki zote ziko barabara ziende zifanye kazi kule. Nadhani ile ni message kidogo yenye tulipenda kuwapatia tu kuhusu Hii situation mbaya yenye iko hapa.
Mapigano yaliyofanyika maeneo ya Kaniola, M23 wamepata vipigo vitakatifu huku wakisambaratika na kuendelea kutafutana. Wazalendo wanapongezwa kwa kazi kubwa waliofanya maeneo hayo ya Kaniola.
Ba vrai wazalendo, donc population congolaise ba kweli kweli, hapana ba traître. Na mwenye ko traître aanze andika traître wake pembeni, hizi wanasema hii ndio wakati yetu sasa na shie ifo niwaambie kweli. Donc wazalendo yetu FARDC yetu ilifanya kazi depuis juzi mpaka leo, kote Minova, kote Walungu, ewa na Kabare, situation iko bien maîtrisée. Pour votre information, mais ni ya huzuni kidogo, watoto wawili mu depuis 14 heures kote Walungu msheferi ya Kaziba, miti mbili, échange ilianza de 14 heures entre FARDC wazalendo kuattaquer M23, ilikia baattaquer mpaka sai FARDC nashimama dede kote Kaziba miti mbili mwenye kwa Kaziba tunawa bandugu wetu bako humu bakaziba, là où je vois Freddy iko humu. Donc pour vous dire que nos félicitations à nos soldats wazalendo, ligne iko bien maîtrisée. Mais sasa shie mission yetu ni kupana information kwa wazalendo kwenye FARDC kusudi iwe kazi yenye tafanya tongani edede, na utakuwa naandika ule traître mwenye alikuwa anatumika konta M23 unamwandika pembeni.
Baada ya mapigano ya Kaniola, tuingie upande wa Kivu ya Kaskazini ndani ya kitongoji cha Walikale ambako wazalendo wamefanya kazi kubwa maeneo ya Walikale na kuweza kuzuia shambulizi za magaidi wa M23 na kuwaondoa maeneo ya Kazuba baada ya masaa kadhaa ya mapigano. Hali ilizidi kuwa mbaya tarehe 12 kuja kuamkia tarehe 13 maeneo ya Kazuba ndani ya kitongoji cha Banansuka groupment ya Kisimba tarafani Walikale. Mapigano yaliweza kuwakutanisha magaidi wa M23 na vikosi vya Waza Waza na hivyo kuweza kuleta wananchi kukimbia makazi yao, lakini yamekuwa na mafanikio kwa sababu baada ya masaa 16 ya mapigano wazalendo walifanikiwa kwa asilimia kubwa kuchukua maeneo ya Kisimba, maeneo ya Kazuba, na hivyo kuweza kunyang'anya pia silaha nyingi kutoka kwa magaidi wa M23. Mapigano hayo yalijawa na silaha nzito nzito pamoja na silaha nyepesi ambazo zilisababisha baadhi ya wananchi kuweza kukimbia makazi yao, lakini wazalendo wamepata ushindi mkubwa ndani ya groupment ya Kisimba, maeneo ya Kazuba. Baada ya mapigano hayo kutoka maeneo ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, tushuke tu jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Uvira. General de Goma na majeshi ya FARDC nguvu moja. Kamanda wa FARDC atoa mitindo kwa wanajeshi wa wazalendo. Pia de Goma ahidi makubwa kwa wananchi wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilianza hiyo asubuhi ya tarehe 13 za mwezi wa 8 2026 ambako movement ya IPC inaongozwa naye Kamanda Nyerere huku ikisimamiwa na General de Goma ndani ya kijiji cha Runingu walikutanana zaidi ya wanajeshi 2000 na ambao walikuwa na uongozi mmoja. Kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitoa mitindo ya lengo ni kuja kuwahesabu, kujua idadi ili waweze kujua namna ya kupanga operation kuendelea kumkunguta adui M23. Katika mazungumzo na Kamanda de Goma alionyesha umuhimu wa mkusanyiko huo na pia kuwatia nguvu wakongomani wote ambao wako nyuma ya wazalendo na nyuma ya FARDC, na pia kuzungumzia mahusiano kati ya FARDC na wazalendo ni mazuri.
na yataendelea kuwa mazuri. Lengo ni moja, ni kumpiga adui M23, kumwondoa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, huyu hapa Jenerali Degoma mbele ya mic ya Baraka1 TV.
Kiukweli, kutokana na ombi la serikali na jinsi tumeshagawahi kujitoa mwanga kwa ajili ya nchi, na serikali imetosha ombi kusema kwamba tuangalie jinsi tutakusanya watoto ili mradi waende kupigania nchi yao, na jinsi adui iko na ongezeka kwenye milima mirefu, na tunaamua kukusanya wanajeshi ili mradi wafanyiwe idadi, baadhi ya idadi waangalie watawapatia vifaa vinavyoonekana ili mradi wapande milima mirefu kukabiliana na adui. Kiukweli ni kwa ajili ya kazi ya operation. Mbele ya vifaa, chakula kwanza unaiwekaga kwa sababu ile ni vitu vya kawaida, iko droit yenyewe iko naturel kwa kila umoja, sababu juu ya kumaîtriser watoto wasiende ovyo ovyo, hawezi kusanya watoto sehemu moja na hakuna chakula. Hivi watoto jinsi umewaona wanajeshi wanakusanyika, inabidi wawapatie vyakula waanze kula kutokana jinsi watawapatia vifaa ili mradi waende kabiliana na adui. Tuko tunakuja tunaimaliza kwa sababu watoto walikuwa wanalia sana njaa, wako tuko na mayatima ambao wameachwa na wanajeshi ambao wamelifia vitani. Alors kama mabarrières zilikuwa mingi zilionekana kwa ajili ya kumaîtriser na kuogopa wizi usitokee, mauaji mwa hii barabara yetu namba 5, na ndio maana tumeamua kukusanya watoto na serikali pamoja ili watoto watoke barabarani wapande kwenye milima mirefu kukabiliana na adui. Kutokana na mabarrières, barrières ziliwekewa kwa sababu watoto wapate chakula. Walikataa kwenda naiba, walikataa kutracasser, waliomba wakuwe naomba ile kidogo kidogo ili watoto wakuwe napata vyakula, kwa sababu serikali ilikuwa bado haijakamata maamuzi ya kuwapatia chakula. Lakini kwa leo wamesha kuamua kusema kwamba watakamata ile azimio ya kuwapatia chakula, na ndio maana na sisi tumeamua kusema kwamba watoto watoke barabarani ili mradi waende milima mirefu, wafunge njia, wapigane na adui. Kiukweli siwezi kupita na shuhudia kwa sababu siku zote tunaambiwaga vile. Mimi nimepana ombi kwa viongozi kusema kwamba wakuje kukamata idadi ya wazalendo wote ambao wako kwenye Plaine de la Ruzizi, ili mradi kila mwisho wa mwezi kila mzalendo akuwe napata basi hata dala 200 kwa mwezi. Najua kwamba ile itakuwa imeshusha wanajeshi wote na kuitika normes zote za kijeshi, kwa sababu mzalendo hivi hajaanza kupata hata angalau kidogo sabuni kidogo mwisho wa mwezi, utasikia tu ile malalamiko itakuwa nakuwa kwa raia, kwa sababu raia ndio victim. Mwanajeshi kama iko na silaha hawezi kuitikia lale siku 4 bila kula, ataiba, ataiba, atanyang'anya, anaanza kufanya mambo yasiyowezekana. Lakini hiyo milioni 4 ambayo unasema kwamba inatolewaga kila mwisho wa mwezi, sisi kwetu hatuionaje. Tunasikiaga tu pesa zimekuja, pesa zimekuja. Kama hii elfu za watu naona hapa za wanajeshi, kisha wakuja kunipatia dala 300, nitawapatia nini hao? Dala 300 hii hao nitawapa nini? Mimi sitaki wanipe pesa mkononi, nahitaji waje kuja kuhesabia wanajeshi, wajue idadi na serikali itajua itakuwa natosha pesa ngapi, na kila mzalendo mwisho wa mwezi apate ile idadi yake kidogo. Kiukweli, katika mawasiliano ya jeshi la na sisi wazalendo tuko na mawasiliano ambayo iko sambamba kutokana na jeshi la taifa na ngambo yetu sisi wazalendo. Jeshi la taifa haiko adui, hapana, ila kuna watu ambao wako katika jeshi la taifa wanashirikiana na adui, na kuna wale watu vile vile wako katika wazalendo nao wanashirikiana na adui, na ndio maana kundi la kiujasusi, yani ya renseignement, tunakamata ile azimio ya kufanya ujasusi ili mradi wale watu wagundulike ili wakamatiwe. Kama unasikia adui iko napanda kwenye milima mirefu, sababu mtu hawezi kutoka Rwanda akuje huku kwamba sehemu ambapo hapafahamu. Ni wale wale watu ambao walikuwa wanaishi huku ndio wanaendaga kule, wanawaleta, wanawaonesha njia, kwa sababu ni watu wanaishi. Kisha unasikia kesho mnalalamika, oh, Wanyamulenge ni Wakongomani. Kama kweli ni Wakongomani, mimi sikatai, si waje basi tushirikiane tupiganishe adui. Kwa nini wao hawataki kuja tupiganishe adui? Lakini wao wanakwenda kwenye adui, wanaenda kuwaleta wakuje kutupiganisha sisi serikali. Kama kweli Wanyamulenge ni Wakongomani, hatukatai, waje ni Wakongomani kama sisi, tushirikiane.
Najua kwamba sehemu zote umeshaga enda, ushaona Mnyamrenge ndani, Mwazalendo wapi? Ushaona mmoja tu? Hakuna. Ndio maana tunaoneshaga Umoja wa Mataifa na ikuwe na gundua na ikuwe na jua. Hapana, wanalalamika, wanafanya maovu, wanaua watu, wanabaka, kisha sisi tukienda kupigana, Umoja wa Mataifa inalalamika, oh, hamheshimii sheria za kibinadamu. Sasa kwa wao sheria za kibinadamu hazikuwagi? Yaani sisi tu ndio sheria za kibinadamu.
Baada ya kuweza kumsikiliza Jenerali De Goma, huko unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 14 za mwezi wa 8 2026. Matangazo haya pia unayapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na vile vile usikose kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo na pia kuendelea kufuatilia Mwangaza TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, endelea kulike, kusubscribe pamoja na kucomment kwa Baraka1 TV. Hivyo itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Peter Mugisho, Sokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, Didone Butoto, Biondo Kilamba Mao, Mzee wa State ya Maine, da Feza da Letesha, da Asha Dare na Kish Kandeke, Simbagoma Samuel, wote hawa wakiwa wako wanasikiliza Baraka1 TV. Pia ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam. Baada ya matangazo haya kutoka Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, ni kupeleke moja kwa moja jijini Kinshasa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatoa magari hiyo tarehe 13 kwa ajili ya FARDC kuendeleza patroli pamoja na usalama zaidi, huku Olivier Gasita akiteuliwa kamanda wa operesheni na ujasusi Deuxième Zone ya Defense akichukua mikoa takriban 9. Pia ripoti mpya za Ebola. Tuanze na taarifa hizi za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Magari ya aina ya Kamazi 6 juu ya 6 na pickup za kuendeleza kufanya patroli zimetoka katika Wizara ya Ulinzi inaongozwa naye Waziri Guy Kabombo Muadiamvita hiyo tarehe 13 za mwezi wa 8 2026. Magari hayo yalitolewa kwa makao makuu ya kijeshi Etat Major General chini ya Luteni General kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jules Banza Mwilambwe, na funguo hizo amezipewa kamanda huyo wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuongeza idadi ya magari ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo ni kuweza kuongeza uwezo na jitihada za FARDC wanazofanya kwa ajili ya usafiri usiwe ni mgumu kwa upande wao wanapokuwa kwenye uwanja wa vita na sehemu mbalimbali kwenye kazi za kulinda raia, usalama nchi pamoja na mali zake. Hayo yamefanyika jijini Kinshasa. Kwa upande mwingine, Kamanda Gasita ameweza kuteuliwa tena kuwa kamanda wa Deuxième Zone de Defense nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye atakava na kuendelea kuhudumia mikoa isiyopungua 9. Kuchaguliwa kwa Gasita kuwa kamanda anayehusika na operesheni pamoja na ujasusi ndani ya mikoa hiyo imeweza kuleta taharuki nyingi kwa baadhi ya Wakongomani. Utafahamu Gasita aliwahi kuteuliwa kuwa kamanda wa operesheni pamoja na ujasusi jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira, na wananchi kuweza kuandamana, baadaye akafukuzwa kabisa kutoka jijini Uvira. Kwa nini Gasita alifukuzwa jijini Uvira? Ni kutokana alikuwa pia kamanda wa ujasusi pamoja na operesheni jimboni Kivu ya Kaskazini, na kilichosababisha jiji la Goma kuweza kuanguka mikononi mwa magaidi wa M23 na kukimbilia Bukavu. Vile vile Bukavu ikaanguka, kukimbilia Uvira akafukuzwa Uvira na akajikuta amepelekwa tena jijini Kinshasa. Katika mikoa ambayo Gasita ataiongoza kwa sasa hivi ni pamoja na Kasai, Kasai Centrale, Kasai Orientale, Lomami, Sankuru, Haut-Lomami, Haut-Katanga, Lualaba pamoja na Tanganyika.
Kwa upande mwingine wa taarifa zinazoendelea sasa hivi kuhusiana na ugonjwa wa Ebola ni kwamba kesi 4566 ndizo zimeweza kugundulika kuanzia tarehe 11 za mwezi huu wa 8 mpaka hivi, huku kesi 2128 wakiwa wamepoteza maisha. Hii ni ripoti kutoka kwa chombo kinachohusika na masuala hayo INSP. Kutokana na ripoti ya sasa, Institution Nationale de Sante Publique INSP imeweza kutoa ripoti mpya kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 12 za mwezi wa 8, huku zikikuwa na idadi ya wagonjwa 4566, pia wakiwa wanatoka katika mikoa mitano ikiwa ni Ituri, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, Haut-Uele pamoja na mkoa wa Tshopo. Vilevile wagonjwa 570 kwa sasa wamewekwa kando wakiwa wamelazwa, wengine 918 wakiwa wamepona magonjwa hayo ya Ebola. Hii ambayo uko unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.